Kama unajua hawa viongozi hivi ni kwamba wanamsahau Myahudi Mwakilembe au
Ah, ilikuwa ngoja kwanza mkuu, ilikuwa ni lazima aende kwa sababu Irani si ndio amekuwa sapota mkubwa kuisapoti Hamas. Sasa kwenda ilikuwa ni lazima aende, ila kujua kuwa Myahudi anamtafuta mpaka ndani ya Irani, nafikiri hapo ndipo palikuwa pana shida.
Mwakilembe, ndege
Ndio.
wanazopanda zimetengenezwa na watu wa magharibi.
Mm. Mhm.
Simu wanazotumia zimetengenezwa na watu wa magharibi.
Mm. Mhm.
Anaweza yeye asitumie simu lakini walinzi wake,
Mhm.
watu wake wa karibu, umeona? Kwa hiyo ndege anayopanda anatazama Wayahudi, simu anayotumia anatazama Wayahudi, ruti wanazopita hewani angani ni wazungu ndio wameziweka hizo ruti, sio?
Mm.
Unaelewa? Records, sawa? Unanisikia mwalimu?
Mm.
Records za flights zote duniani zipo, zinarekodiwa.
Mhm. Mhm.
Ndege yote inayoruka, yote inayoruka iko recorded tayari kwamba ndege fulani inatoka sehemu fulani na sehemu fulani.
Mm.
Ukipita kwenye anga lolote Mashariki ya Kati, ndege ile wanaifanya scanning. Nilikwambia siku moja kwamba Wayahudi wana robot machine ambayo ina kwenye kundi la watu 10 20, unajua pale yuko Hamas mmoja, wako wawili.
Mm.
Maana ni kwamba wa Hamas wao wanajificha kwenye makundi ya watu.
Mm.
Sasa wao wanachokifanya wanapiga lile kundi lote, kwa sababu mpo 15 alafu watatu pale ni Hamas au wanne, nyie 15 wote mnauawa pamoja na wao.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni scanning ambayo wanao wanaifanya, na hiyo scanning unaambiwa hata Urusi alituma maroboti, vifaru vya robotic hizi vifaru hivi, sawa?
Mm. Mm.
Urusi alivituma ndani ya Ukraine.
Mm.
Zile robot zina scan, zina mionzi ambayo inafanya scanning ya kujua pale wapo wanajeshi, pale wapo wanajeshi. Alafu achana na hiyo, Urusi alikuwa na kitu inaitwa Firefinder.
Mm.
Hiyo Firefinder ni hatari Mwakilembe. Nadhani tushaizungumzaga siku moja. Firefinder Urusi anayo. Hiyo Firefinder ina track zile mashine zilipo, kwamba pale kuna mashine imefichwa.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua hivyo huwa vinafichwa kwenye mchanga, kwenye majani, kwenye miti, kwenye zile ma trenches wanaficha kule. Sawa? Zile Firefinder huwa zina discover kwamba pale kuna mashine, pale kuna wanajeshi, pale ina spot. Kwa kazi ya Urusi yeye ni kupiga tu. Ni kupiga tu.
Mm.
Ndio maana hata juzi nani anakuambia, Zelensky anakuambia kwamba nani alimwambia, Trump alimpigia simu Zelensky akamwambia wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja Zelensky.
Mm.
Huyu unayepigana naye ndo aliyemtoa Adolf Hitler. Trump alimwambia kabisa Zelensky, unayepigana naye aliyemtoa Adolf Hitler. Unayepigana naye huyu pia ndio aliyemtoa, aliyemuua Bonaparte. Huenda labda Zelensky amfahamu Bonaparte, lakini Trump alimwambia kabisa juzi hapa. Huyu ndo aliyemuua Bonaparte. Maana ilifika kipindi Zelensky anataka kuleta kama vile jeuri fulani, kama Trump, kama anaongea, akamwambia hapana, sio naongea, hawa watu utawawezana nao.
Ah, ah.
Hawawezi, yani ni kitu ambacho hakiwezekani, yani huwezi kushindana na Urusi. Umeona? Alafu wao watu alimwambia wazi wazi, ukishaanza nao vita hawamalizi.
Mm.
Yaani huwa hawamalizagi vita vyao kirahisi rahisi hivi.
Mm.
Yaani ukimtoa Mrusi unamweka anayefuata hapo kwa ubishi wa kivita duniani anafuata Myahudi.
Mm. Yeah.
Achana na Marekani, anafuata Myahudi.
Wa kwanza ni Urusi.
Wabishi wa vita, Urusi wa kwanza.
Mm. Mm.
Urusi ni ukishachokonoa ni wabishi. Walipiga hiyo Uturuki, ilishapigwa hiyo Uturuki miaka 1800 ilipigwa hiyo Uturuki hiyo. Na juzi hapa Uturuki anasema mimi nitaivamia Israeli.
Mm.
Wakamwambia wewe, asema Israeli tukao tuivamia kama tulivyovamia Libya.
Mm. Mm.
Wakamwambia wewe, waziri wa msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Israeli akamwambia wewe ndio gani wewe, hiyo nchi yako tutakuja tuigawegawe.
Mm.
Tutakuja tuigawe katika vipande vipande.
Mm.
Watu wakabeza kwamba Israeli naye eti anabishana na Uturuki. Mturuki kwenye ranking za mataifa yenye nguvu Mashariki ya Kati, Mturuki mkuti Myahudi
Mm. Eh, mm.
kwa ubora. Na pia vile vile udogo wa Israeli sio kwamba ndio unaweza ukaipiga ile nchi.
Mm. Mm.
Wewe kuzungumza siku moja nasema mataifa ambayo huwezi kuyavamia kirahisi, magumu mno kuyavamia.
Mm.
Tukataja Japani, tukataja Urusi, tukataja Japani, tukataja Australia, Tukataja Uingereza, tukataja Israeli, tukataja Canada, tukataja Marekani, tukataja Korea ya Kaskazini.
Mm. Mm.
Ni mataifa ambayo hauwezi yani ukiingia kwanza unaingiaje nani Uingereza ni kisiwa. Huku anakuona. Huku anakuona.
Mm.
Unavamiaje nani Australia ni kisiwa? Utatokea angani au?
Hapo.
Bahari anakuona. Angani anakuona.
Mm.
Ile nchi ni ngumu kuivamia Australia hiyo, maana ni kisiwa kimezungukwa na maji.
Mm.
Utavamiaje Japan wakati ni kisiwa? Upige makombola. Ukija huko anakuona, ukija huko anakuona. Na pia vile vile mbali na mataifa kama ni ngumu kuyavamia, ni kwamba mataifa yana historia chafu kwenye vita.
Mm.
Historia chafu, tunamtoa Australia. Lakini Japan, Korea, Urusi, Israeli, hawa Wamarekani wao hawezi kuwavamia kabisa nyumbani kwao. Maana kama hujawafuata, sio kama soma wanaweza vita Makilembe Marekani.
Cool.
Wa Marekani kwenye vita vya ardhini Marekani ni mbovu sana. Unakuta kuwaua wote. Utawaonea huruma. Lakini kwa miaka karibuni baada ya Obama kuingia madarakani wakashift, baada ya kuchinjwa sana Mashariki ya Kati, wakasema hapana.
Ni mlinzi yoyote unayemuona au jeshi au nini, wapo chini ya herufi I au Sagittarius.
Kwa wakina I ni walinzi wazuri.
Ni walinzi wazuri,
Sasa kama ni walinzi wazuri,
ni wapiganaji wazuri, ni washambuliaji wazuri.
okay, sawa sawa Kimbe.
Ndio.
Sawa Kimbe. Kama sasa umesema wakina I ndo ambao ndo Israeli na Iran hiyo na Iraki, kwamba kwanza umesema ni watu ambao wana hasira za haraka,
Ndio. Ndio. Ni wepesi kuchokozeka, hasira zao zipo karibu.
ni wepesi kuchokozeka, si ndio? Kama ni walinzi wazuri, sawa.
Ndio.
Mbona sasa mpaka sasa hivi kama hiyo Irani yenyewe hiyo ambayo taifa tunasema lina nguvu, lakini Irani viongozi wake wamekuwa wakiuawa sana, wamekuwa wakiuawa sana na serikali ya Israeli ambayo ndio maadui kwa sababu wote kuna Israeli, Israeli ni Israeli hivyo hivyo, na kuna Irani ni Irani hivyo hivyo, kwa majina yao ya mataifa, sawa. Kwa utaifa wao wale ni Jews kijamii, ndio jao walisema wale ni Jews. Jews maana ni Wayahudi ama Judaism ndio dini yao.
Ndio.
Jana nadhani uliwachambua watu wa aina hiyo Jews na hao wengine hao akina HH wakasema ulitoa sifa zao pia, ni watu ambao wana nini, wana watu ambao walisema wanakuwa na watu wa visasi, watu ambao wanahifadhi vitu moyoni, kumbukumbu moyoni.
Ndio. Wenye kulipiza visasi. Kumbukumbu, ndio.
Lakini wakina J ni watu ambao kwa muonekano ambao ni ndo Jews wa Wayahudi, kwa muonekano wao ni watu wazuri, kwa nje ni watu wazuri sana, watu wazuri sana, watu wanao, yani huwezi kudhani kama wana mambo ya ovyo, lakini kumbe kwa ndani mambo ya ovyo sana, maana jinsi tulivyokuwa tumezungumzia jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini watu wa H hawa watu wa kuchokozeka, watu wa visasi sana. Kwa hiyo sasa tunarudi kwa upande wa wao wenyewe wote, kuanzia Israeli na uje upande wa Irani, sababu Israeli amekuwa kama vile anaua sana viongozi wa Irani, anaua sana viongozi wa Irani.
Ni namna ya kutaka, ni namna ya kujitetea na kujilinda. Ina maana tayari kuna athari kubwa ambazo yeye anaziona ai kama ai, lakini hizo ni sifa hasi. Lakini ukiangalia sifa nzuri, hawa watu wenye hawa watu au taifa au herufi I au jina I ni huruma sana, ni watu wenye kuhurumia wengine, lakini ni wanadiplomasia wazuri sana wanapokuwa wametendewa vile inavyopaswa. Ni wanadiplomasia wazuri, ni watu wenye huruma na ni viongozi wa asili na ni watu wenye kutunza na kuulinda ulimwengu. Ndio walinzi wetu wa ulimwengu hawa ai, ndio wenye kulinda na kutetea. Ukisikia amani, masuala ya imani, masuala ya kiroho, masuala ya dini, wenye kuhifadhi na kutunza ni hawa ai. Ndio maana unaona masuala ya kidini ukiangalia kwa undani nakwambia Israeli ni taifa lililohifadhi masuala ya kidini. Wewe unafahamu mambo ya historia, mimi sifahamu mambo ya historia, lakini nikija katika unajimu, kwa nini Israeli anahifadhi mambo ya kidini na ana taarifa nyingi? Kwa sababu sifa kubwa ya namba 9 ni pamoja na falsafa, masuala ya kidini, elimu ya juu, kujitegemea. Ndiyo sifa kubwa, kuhifadhi masuala yanayohusu mambo ya dini haya. Hawa ndio waliohifadhi dini za ulimwengu. Hawa ndio wanaohifadhi dini za ulimwengu.
Lakini ni watu wenye tamaa kwa upande wa pili, watu wenye tamaa, lakini watu wenye hasira za karibu, na ni watu wanaochokozeka kiurahisi, na sio watu wenye kuweza kudhibiti hisia na hasira zao pindi wanapokuwa wamechokozwa.
Hawawezi kucontrol hasira. Ndio maana tumeona Irani amesema kwamba atalipa kisasi na ameshapandisha bendera nyekundu siku hiyo hiyo kwamba anakwenda kulipa kisasi. Yaani washatangaza. Wamefanyiwa tukio, mtu wao ameuawa, wakatangaza siku hiyo hiyo kwamba lazima walipe kisasi. Umeona? Na bendera nyekundu siku hiyo hiyo ikapandishwa kwamba ni watu ambao wana hasira za karibu na watu ambao wanashindwa kucontrol hasira zao pale wanapochokozwa.
Pale wanapochokozwa wanashindwa kucontrol hasira zao na hisia zao, na lazima walipize kisasi. Yaani sio wepesi wa kudhibiti zile hasira na hisia ambazo wako nazo kwa wakati unapomwanza ai, kwa sababu sifa kubwa, kwa mfano ukiangalia sekta ya zimamoto, hizi ndio sekta za ai, zimamoto, mambo ya jeshi kwa ujumla wake, uaskari, hizi ndizo sifa za herufi hai. Kulipua walipuzi wa vilipushi, mabomu, sijui manini, matakataka kibao huko, mambo ya masuala yanayohusiana na vita vita. Yaani kwanza ai, unapozungumzia ai, yani ni vita vita. Ai A, hawa ni vita vita, yani vita vita kulingana na sifa za jina lao hilo la ai na sayari inayotawala hilo jina lao la ai. Kwa sababu kiuhalisia ai ni vita, milipuko, mabomu, hiyo ai kwa sifa hasi.
Ndio
Lakini sifa chanya ni huruma, kujitolea, falsafa na kadhalika.
Sasa Kimbe,
Naam, naam.
hawa kina ai kumbe saa hawezi kupatana, hawezi kuelewana kama ndio hivyo.
Ni ngumu sana ai na ai kukaa sehemu moja, kwa sababu wote wanawaka moto. Sasa ni moto, na pamoja na kwamba dawa ya moto ni moto, lakini haizimishi moto, maana dawa ya moto ni moto.
Kwa hiyo ni ngumu sana, kwa maana kwamba tutegemee vita zaidi miaka na miaka na miaka na miaka ijayo.
Bila shaka, bila shaka.
Kwa hiyo hakuna namna inaweza kufanyika wakina ai wakaweza kupatana au
Aha, labda namna ya kupatana hawa ai kwa ai, itokee mmoja ashuke mwingine awe juu, kwa sababu unapozungumzia ai kama kisilaha, wote silaha wanazo. Ai ni masuala ya silaha, masuala ya mashambulio, visu, vita. Yaani ai ni machafuko. Kama ni kama huyu ai, huyu ai, ina maana kama silaha, huyu silaha anazo. Kama ni kuchafukwa, huyu anachafukwa kama vile ambavyo unachafukwa wewe.
Hiyo ni changamoto Kimbe, kama ndio hivyo.
Lakini
Sasa kiongozi ameuawa. Hii swala la mitandao hii jipya.